Fi mamlakati al-arabia fi Saudia, ndugu wawili wamekwenda kwa kadhi, wamekwenda kwa kadhi, kila mmoja anagombana na ndugu yake. Mnajua kwa nini wanagombana hawa? Mpaka wakaenda kwa kiongozi kwenda kutoka hukumu wahukumiwe. Unajua ni sababu gani? Kila mmoja anamwambia kadhi, kaka yangu anang'ang'ania akae na mama yangu, na mimi nina haki ya kutafuta pepo kwa mama yangu, sio yeye peke yake. Mkubwa anasema mimi nina haki kwa sababu mimi ni mkubwa wa kuzaliwa. Kadhi anasikiliza kesi, anashindwa kuhukumu. Anasema atakayehukumu kesi hii ni mama, sina uwezo kutoa hukumu. Anawajua watoto wake. Huyu akimletea mama hiki, anakuta tayari ndugu yake ameshakinunua. Huyu akifanya hivi, anamkuta tayari mama yake ndugu yake ameshamfanyia mama yake. Kadhi anaambia mama, wewe utahukumu kesi hii, utahukumu wewe, hatuna uwezo wa kuhukumu hapa. Mama anajua mioyo ya watoto wake. Mama analia, kila mtoto anataka aitafute pepo kwa mama. Mama anajua udhaifu wa watoto wake, anasema mimi nitakaa kwa mkubwa. Mkubwa anajua ni mgonjwa, lau kama tamkatalia katika hali ile itakuwa ni matatizo. Mtoto anakaa chini, mdogo analia, analia, anaamka, anamkumbatia ndugu yake, anaambia lakini wallahi, wallahi thumma wallahi, mimi nitasimama na wewe kwenye mahakama ya Allah, mama yangu akisikia dhiki yoyote juu yako. Kuna watu hapa hawana habari ya kutafuta wema wa mama zao wala baba zao. Ndugu zangu, waja wema waliotangulia, anapokufa mzazi anakaa analia, kinachomliza anasema kaifa la wa kaifa la abki waqad ughliqat alayya babu min abwabil janna, vipi nisilie, mlango katika milango ya pepo umefungwa. Leo tuko tayari kuwatanguliza wake zetu. Unajua mkeo anakula, analala, anavaa, lakini huna habari mama yako alopata tabu na wewe, amekula nini, amevaa nini. Swala zako ni zipi hizi za ghishi? Kheri gani hizi? Mama anaanja, unamtanguliza mke wako. Mke, ndugu zangu katika imani, tuna haki ya kuwatazama na kuangalia katika hali zote, lakini fahamu, kabla hujaoza wewe, jua kwamba hivi mkeo anaweza kaolewa na mtu mwingine. Yupi mama anayeweza kutafutwa akawa ni mbadala kwako wewe? Mi wanawaambia, Allah aliposema hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mama kaichukua mimba kwa tabu. Nyote mnajua jinsi gani wake zenu na wake zetu walivyoshika ujauzito, tabu ngapi walizokumbana nazo. Ndio baba yako alivyokuwa, mama yako alivyokuwa. Bado haijawa funzo kwako kukosa usingizi, kutokushiba, ukakisha mzazi wako umemfurahisha. Kwenda kumfurahisha baba yako na mama yako ndio mlango wa pepo yako wewe. Sisi tulotanguliwa kufiwa na wazazi tunatamani fursa hiyo angalau kwa dakika moja. Nyinyi mlojaliwa na Allah, itafuteni msiipoteze. Dhalikum wasakum bih la'allakum ta'qilun. Huu ndio wasia Allah anawapa ili mpate kutia akili. Allah anasema.